Habari ya wakati huu, ninapenda kukaribisha katika kipindi chetu cha Ijue Afya ya Uzazi, na leo nimekuletea mada muhimu nzuri ambayo itakusaidia wewe binti, wewe mwanamke na wewe mama. Hivyo basi, kutokana na changamoto mbalimbali za masuala ya afya ya uzazi, leo tumeona tuanze katika kiini ama tuanze katika sehemu ya kwanza kabisa ya kuingia katika swala zima la uzazi ama katika swala zima la utu uzima hususani kwa mwanamke. Leo tutazungumzia mada isemayo ifahamu maana ya hedhi, lakini pia utofauti kati ya hedhi na mzunguko wa hedhi. Jambo la kwanza ambalo inabidi ufahamu, lazima pia ufahamu ni kwa nini hedhi inatokea na ni kitu gani kinasababisha mpaka hedhi inatokea. Lakini pia leo tutazungumzia mambo kama utofauti wa siku unazozitumia katika mzunguko wako wa hedhi, lakini pia tutazungumzia jumla ya siku zako za mzunguko wa hedhi. Kwa kwanza kabisa lazima tufahamu nini maana hedhi? Hedhi ni kutokwa na damu ukeni mara baada tu ya kuta za mji wa uzazi kujiengua. Na hii kutokana na nini? Ukishapevuka umekuwa mtu mzima tayari, mwili unatengeneza vichocheo mbalimbali ama hormones ambazo zinakuwa zinaendesha masuala mazima ya uzazi. Kwa mfano, binti ama mtoto wa kike anapokuwa amefikia umri kati ya miaka 9, 11, 12 mpaka 16, umri huo inasemekana ni umri ambao mtoto huyu anakuwa tayari ameshapevuka na uwezo wa mwili kutengeneza mayai unakuwa tayari upo. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa mtoto akishafikisha miaka 12 tayari anakuwa ameshaanza kuona siku zake ama kuona period. Kitu hichi kinatokeaje? Hedhi inatokea pale ambapo yai limesha pevuka, yani linatolewa katika mfuko wake, yani kwenye ovary. Lakini baada ya kupevuka pale ni kwamba likishapevuka tayari mwili unatengeneza mazingira ya kuandaa lile yai, endapo kama litarutubishwa basi liweze kuhifadhiwa katika mfuko wa uzazi au katika mji wa mimba. Hivyo basi kuna baadhi ya hormones ama vichocheo mbalimbali vinazalishwa na mwili, vingine vinazalishwa na sehemu zile za ovary ambayo zinaenda zinaandaa yale mazingira ya kuta za mji wa mimba. Hivyo basi mji wa mimba utakapokuwa umeandaliwa, sehemu ya ndani kabisa ambayo tunaita ni endometrium layer inakuwa inaanza kukua kwa kiasi na inakuwa inazungukwa na mishipa midogo midogo ya damu kiasi kwamba inaandaa mazingira kwa ajili ya lile yai ambalo limeshapevuka. Endapo tu kama likirutubishwa tayari unakuwa ni ujauzito ambao unakuja kujiatachi ama unakuja kujishikiza kwenye mji wa mimba. Hivyo basi baada ya yai lile kukosa mbegu ya kiume na kushindwa kurutubishwa, tafsiri yake ni kwamba lile yai hupotea na hufyonzwa na mwili. Hivyo basi baada ya yai lile kufyonzwa na mwili, tafsiri yake ni kwamba vichocheo ambavyo vilikuwa vinajenga ule ukuta wa mji wa uzazi vinaanza kupotea, vinapungua taratibu. Vikishaisha kupungua au vikishapotea kabisa, manake ukuta uliokuwa umejijenga unaanza kujiengua ama kubomoka. Hivyo basi ukishajiengua, ndio ile damu tunayosema ni damu ya hedhi ama menstrual period. Kwa hiyo kwa kifupi, hedhi inatokea hivyo. Lakini hapo tukizungumzia wanawake wametofautiana. Wapo wanawake ambao wanatumia siku 3 katika period, siku 4, siku 5 mpaka siku 7. Ukiona wewe katika period ama kutokwa na damu ya hedhi unatumia zaidi ya siku 7, basi hakikisha unafika ama unawasiliana na mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi ili aweze kukusaidia, kwani hiyo hedhi sio ya kawaida na sio salama kwako. Kunakuwa kuna shida ama kuna changamoto katika zoezi hilo.
Lakini pia tukizungumzia mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa hedhi tunamaanisha ni jumla ya siku zote unazozitumia kuanzia siku ya kwanza ambayo unaanza kuona damu mpaka siku moja kabla ya kuingia katika period ya pili. Zile siku ukizihesabu ndio tunasema ni mzunguko wa hedhi. Na mzunguko wa hedhi umetofautiana. Wapo wanawake ambao wana jumla ya siku 21, upo mzunguko wa hedhi ambao una siku 28, upo mzunguko wa hedhi ambao una siku 35. Kwa hivyo basi kila mwanamke ana jumla ya siku za mzunguko wake tofauti tofauti. Na niombe kabisa usiweze kujichanganya. Unapoambiwa jumla mzunguko wa hedhi, tunahesabu kuanzia siku unapoanza kutokwa na damu ukeni mpaka siku moja kabla ya kutokwa na damu ya mzunguko wa pili mwezi unaofuata. Zile siku tunaita ni mzunguko wa hedhi. Imekuwa ni kawaida kwa wanawake wengi, akiulizwa swali hilo anasema mimi nina jumla ya siku 5 au nina jumla ya siku 4. Zile siku unazozungumza ni siku unazozitumia wewe au ni siku ambazo damu inakutoka ukeni, lakini zile siku haimaanishi kwamba ndio jumla ya mzunguko wa hedhi. Hapana, zile ni siku chache tu ambazo ni kati ya zile siku nyingi, kati ya 21 ama 28 ama 35 ambazo wewe unazitumia kutokwa na damu. Ukishatokwa na damu pale haimaanishi mzunguko umeisha. Mzunguko unaisha pale ambapo utaona tena damu ambayo mwezi unaofuata ama damu ya mzunguko mwingine. Ukiona damu ya mzunguko mwingine, maana yake lazima urudi siku nyuma, urudi siku moja nyuma ndio uhesabu mpaka siku ile ambayo ulikuwa umeshaanza kuvuja damu ya kwanza. Kwa hilo nafikiri nimeeleweka, ingawa kidogo huwa hapa nachanganya, lakini ni kuombe kwa taratibu uweze kuelewa, na kama utakuwa na changamoto yoyote ambayo hujaelewa, kuna namba ya simu ambayo tutaiweka hapo kwa ajili ya mawasiliano. Lengo ni kukusaidia wewe uweze kufahamu jumla ya mzunguko wako wa siku, lakini pia uweze kufahamu hedhi salama kiundani zaidi, kwani ukifahamu hili itakusaidia wewe katika namna ya kuweza kupanga uzazi na uweze kupanga ni wakati gani sahihi unaweza ukabeba ujauzito. Lakini endapo ukiona changamoto hizi za tofauti ya siku au kwa nini hedhi inabadilika, kwa nini unaingia mara mbili katikati ya mwezi, pia tuweze kukushauri ni jinsi gani unaweza ukatatuliwa tatizo hili. Kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ili uweze kufahamu jumla ya siku za mzunguko wako wa hedhi, ni lazima uweze kuweka kumbukumbu angalau kwa miezi isiyopungua 3. Hivyo basi ndipo utakapoweza kufahamu wewe una jumla ya mzunguko wa siku ngapi. Kama utakuwa na kalamu pamoja na karatasi, itakuwa ni nzuri zaidi ili niweze kukuelekeza kwa kifupi tu, lakini endapo kama hutanielewa, basi utajaribu kuwasiliana nami katika namba za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo chini ya video yako, ambapo tunaweza tukawasiliana nikakuelekeza kiundani zaidi siku zako ili uweze kupanga uzazi ulio salama. Kitu ambacho inabidi ukizingatie, lazima uweke alama katika tarehe husika ulioanza kutokwa na damu. Utakapoweka alama, wewe utaendelea kuhesabu. Utahesabu kama ni tarehe 5 au umeanza ni tarehe 1, utahesabu tarehe 2, hata kama damu imeacha kutoka, wewe endelea kuhesabu zile siku, utahesabu, utahesabu mpaka pale utakapokuwa umeanza tena kuingia period. Ile siku ambayo umeanza kuingia period ya mara ya pili usihesabie, urudi nyuma siku ya kwanza. Kwa zile siku utazihesabu zote, utazijumlisha ile idadi ya siku utakazokuwa umezipata, maana kwa mwezi husika ndio mzunguko ambao umeenda. Hivyo basi utaweka tena basi katika damu ya pili umeanza kuiona pale, utaweka alama tena, utaanza kuhesabu 1 2 3 mpaka tena utakapokuja kuona umeanza kutokwa na damu ukeni ambayo ni ya hedhi, basi na penyewe utarudi siku moja nyuma, utahesabu tena zile siku. Jumla zile siku kwa mwezi husika itakuwa ndio jumla ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tena utaweka alama na utahesabu vile vile kama ulivyohesabu katika mzunguko wa kwanza. Utakapokuwa umepata jumla ya mzunguko wa siku za hedhi, Basi utazijumlisha zile pale, mzunguko wa kwanza utajumlisha na mzunguko wa pili, utajumlisha na mzunguko wa tatu, alafu utagawanya kwa tatu. Lile jibu utakalolipata basi huo ndio mzunguko wako wa hedhi. Lakini siku unazotumia kutokwa na damu ukeni, zile tunaita ni hedhi yenyewe, ama ni siku za period, ama ni siku za hedhi unazozitumia. Na hizo sio jumla ya mzunguko wako wa hedhi, ni kati ya siku ambazo unazitumia. Hivyo basi, nafikiri kwa hapo elimu hii itakusaidia sana na itakuwa ni msaada, na endapo umepata taarifa hii na elimu hii muhimu, endelea kuisambaza, endelea kuwafikia na wengine ili waweze kujitambua na waweze kugundua endapo kama hedhi yao ni ya kawaida au ina shida yoyote, ili waweze kufika katika hospitali na waweze kupewa ushauri na kupatiwa matibabu. Kwani usipozingatia zoezi hili mwanzoni kabisa, basi yawezekana hata muda ukifika kupanga uzazi ikakuletea ugumu na ikakupa changamoto kubwa sana. Lakini katika hedhi hii imekuwa baadhi ya wanawake wengi wamepitia changamoto mbalimbali, ikiwepo na kurukaruka katika hedhi. Mwezi huu wanapata hedhi, wanaingia tarehe hii, lakini wengine wakati mwingine mwezi huu hawapati. Hilo ni tatizo kiafya ambalo inakubidi wewe ufike hospitali ama uwasiliane na mtaalamu wa afya ya uzazi ili aweze kukusaidia na ukapata kupona kabisa pindi utakapoamua kupanga uzazi isiweze kuletea shida. Nadhani kwa wakati huu na kwa elimu hii ambayo nimeleta kwako itakuwa ni msaada kwako na itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi usiache kuwa pamoja nasi na endelea kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata video mpya za makala ya afya ambayo itaendelea kukusaidia wewe katika kipindi chako chote ambacho utakuwa unatamani kupanga uzazi, lakini pia unatamani kujua masuala mbalimbali ya mfumo wa afya ya uzazi. Hivyo basi usikose kushare video hii, lakini pia usiache kufuatilia video nzuri ambayo inafuatia katika mada hii ambayo itakuwa inahusiana na matatizo yanayoambatana na hedhi ya mwanamke ya kawaida. Hivyo basi tutakuletea video nzuri ambayo itakuwa inalenga hasa kwa nini na ni changamoto gani na visababishi gani vinasababisha mwanamke akapitiliza kwenye siku zake, lakini kwa nini mwanamke akawa anatokwa na damu zaidi ya siku 7, lakini kwa nini mwanamke akawa anatokwa na mabonge, au kwa nini mwanamke akaweza kurukaruka, na ni sababu zipi zinapelekea mwanamke asiweze kuingia katika siku zake za hedhi. Asante sana. Nami ninaitwa Yohana Mwazembe. Karibu sana katika kipindi na mada ijayo. Asante.